Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na conditional operators. Tumeshajifunza aina mbalimbali za operators huko nyuma na bado tunaendelea kuangalia na kujifunza mambo mbalimbali katika language hii ya JavaScript. So hii conditional operators inajulikana pia kwa jina jingine la ternary operators. Ni njia fupi ya kuweza kuandika if else statement, na muundo wake, ile syntax yake inavyokuwa, unakuwa unaanza na condition kisha inafuatiwa na question mark. Yani unakuwa unaanza na condition inafuatiwa na question mark sign, alafu inafuatia hapa true, una express kile kitu kama ikiwa condition italeta jibu la true, na baada ya hapo unaweka colon false, statement yako inakuja hapa mbele. Kama ikitokea condition haitoleta jibu la true, basi ije kutoa kitu ambacho utakiweka hapa katika false. Huu ndio uandishi wa hiyo ternary operators tunayoongelea leo ama conditional operators. Mfano rahisi ili kuweza kunielewa kile ambacho nakizungumzia hapa. Unajua tumeshazoea utengenezaji wa if statement zetu huko nyuma, tofauti na hiki ambacho leo nakufahamisha, lakini ukiweza kukitambua hiki na kujua jinsi ambavyo ya kukitumia kitakusaidia sana kukurahisishia wewe na kufanya kodi zako zikawa very clean na kuweza kuwa na kodi chache sana katika kutumia njia kama hizi. So let age sawasawa 18, age yetu hiyo value yake ni 18, na tu declare variable nyingine ambayo ni ya message, tuweke ni sawasawa, let's say tuchukue age ni greater than equal to 18, then tunaweka question mark. Ikiwa ni true tunaweka huyu atakuwa ni adult, mtu mzima, then tunaweka colon. Ikiwa ni false huyu atakuwa bado ni tunasema minor. Unaona kile ambacho nimekiandika hapa ndio kile ambacho nimekuelezea. Tunakuwa tunaanza na condition yetu, then inafuata question mark sign, kisha ikitokea condition ni true unahitaji kifanyike nini, ndicho ambacho unakiweka hapa. Mimi nahitaji just hii message tu iweze kutokea, lakini ikiwa ni false, maana yake iachane na hii sehemu ya true ije hapa katika hii baada ya kutoka kwenye colon hapa, kile ambacho tutakiweka hapa. Very simple, very clean code. Kwa uchache kabisa umeweza kutengeneza if else statement kama hivi ambavyo unaona. Mfano nikiweza kuconsole hapa kuonesha output, console.log let's say message. Angalia output kwenye console yetu hapa, tumeweza kupata adult. Ni kweli kwa sababu age ni 18. Condition yetu hapa age ni kubwa au sawa sawa na 18. Ni kweli age ni sawa sawa na 18, na ndio maana ikatoa hii sehemu ya true ambayo ni adult. Ingetokea hapa age let's say ni 12, unaona huku imetoka ni minor kwa sababu hapa condition yetu imeleta jibu la false. Kwa hiyo hiki kitu cha true kitaachwa, hakitofanywa kazi, hakitokuwa executed, itakuja katika hii sehemu ya false huku. So uandishi huu ni mzuri sana, kama utajaribu kufanya mazoezi mara kwa mara utaweza basi kukusaidia sana uandishi kama huu. Kwa mfano, wacha nikuonyeshe tuweze kucompare hiki kitu na kile kitu ambacho awali tulikuwa tukikijua na kukitumia, uandishi wa if else statement. Let's say tupo na variable yetu ya score ambayo ni sawasawa 75, not bad. Let result variable yetu ni sawasawa na pass, and then oh sorry, result tusi assign lolote lile, just a variable tutakwenda kuitumia huku. Then tupo na if statement yetu, score ni greater than or equal to 50, 50, then result tuiassign sasa hapa ni sawasawa na pass, lakini else tuweke result iwe ni sawasawa na fail. Baada ya hapo tutoke nje kabisa, tutengeneze console.log, tuweke hapa result. Imetoka hapa pass kwa sababu score ni 75. Imekuja kucheki, je, 75 ambayo ni score ni kubwa ya 50? Ni kweli, kwa hiyo imetoka jibu la pass. Hii ndiyo if statement ambayo mwanzoni kabla ya kukutambulisha hii njia ya leo ndio ambayo tulikuwa tukiifahamu. Lakini sasa instead ya kuandika kitu kama hiki, una uwezo wa kutumia hii ternary sasa ama conditional operators simple kuweza kufanya kitu hiki. Wacha niweze kukuonyesha.
Naondoa vyote hivi hapa hadi hapa, then narudi kwenye variable yangu hii ya result na assign kabisa hapa variable yangu sawa sawa, naweka condition yangu hapa score ni greater than or equal to, naweka hapa 50. Then baada ya hapo naweka question mark yangu hapa, kisha naandika kile ambacho kitakuwa ni true condition yangu ikitoa kifanyiwe kazi hapa. Kwa mimi hapa nitaandika just a message pass, kisha natenganisha baina ya sehemu ya true na false kwa kuweka colon na kuweka hapa fail semicolon. Nimemaliza na imefanya kazi kama ilivyokuwa inafanya kazi ile ya awali ya mwanzo, imetoa jibu la pass, na ni kweli score ni kubwa ya 50, kama ni kubwa itatoa jibu la pass. So nadhani unaona hapo utofauti uliopo, lakini pia umuhimu wake na urahisi wake wa kutumia njia hii ya ternary operator. Na ukiwa unafanya mazoezi mara kwa mara, unaitumia mara kwa mara, utaizoea na utakuwa ukifanya nayo kazi mara kwa mara. So ukiachilia hiki ambacho tumejifunza, kuna vitu pia vya kuweza kuzingatia katika hii ternary operators. Tunaweza kuwa na ternary ndani ya ternary, yani tunaita nested ternary. Unaweza kutumia multiple ternary operators, lakini ikizidi inakuwa ni ngumu na complex kidogo kuweza kuisoma. Wacha tuweze kuona, je, ni kweli inakuwa ni ngumu kuweza kuisoma? Let's say tupo na variable yetu tuiite max ambayo ni sawasawa na 85, then tupo na grade ambayo hii tuweke sawasawa, tutengeneze ternary condition yetu ambayo tuweke humu ndani condition yetu max icheki kama ni greater than or equal to 90, basi iweze kutoa A. Lakini endapo sasa kama sio greater than or equal to 90 iweze kutoa katika false condition nyingine tunatengeneza. Kwa ikija katika false itachekiwa condition nyingine hapa, max greater than or equal to 75, kama ni true iweze kutoa B, kama ni false ije ichekiwe condition tena nyingine hii max greater than equal to 60, then question mark tuweke kama ni true iweze kutoa C. Hatuna condition nyingine, so tunamalizia iwe ni F kama ikija katika false mwishoni. Nadhani unaona kidogo itakuwa inakuchanganya, lakini una uwezo wa kufanya kitu kama hichi. Na hapa tukitoa grade utaona result ambayo tunaipata. Tumeweza kutoa output ambayo ni B kwa sababu max yake ni 85. Imekuja hapa imechukua condition kwanza ikaleta jibu la false. 85 sio kubwa ya 90 wala sio sawasawa, imeleta jibu la false. Kwa hiyo haitoweza kutolewa A. Kama imeleta jibu la false, maana yake itakuja kwenye false ambapo ni huku. Ikija kwenye false inakutana na condition hii. Condition hii inaangalia, je, max ni kubwa au sawasawa na 75? Ni kweli ni kubwa kwa sababu max ni 85. Kama ni kubwa maana yake itatoa ni B. Ndio maana ikaweza kutolewa B. Sasa hii ili uweze kuizoea na kuifahamu zaidi, uwe unaitumia, unaipractice mara kwa mara katika kodi zako. Lakini unaweza kufanya kitu kama hichi, ukawa na ternary ndani ya ternary, tunaita nested ternary. Very simple, na unaona uandishi wake hapa unachanganya kidogo, lakini unaonekana vizuri, na ukizoea utakuwa ukiitumia bila shida yoyote. So ternary pia fahamu kuwa unaweza kuitoa moja kwa moja, tunasema inline use. Na maanisha nini? Let's say upo na variable is login ambayo ni sawasawa na true, then console.log, moja kwa moja tunakwenda kui display, kuitoa ternary yetu hapa. So is login question mark yetu welcome back, lakini ikiwa ni true hapo, kama ni false basi uweze kutoa message please login. Very simple. Na unaona output yetu hapa imetoka welcome back kwa sababu is login ni true, kwa hiyo imetolewa hii hapa. Kwa hiyo unaweza kutumia pia ternary kuweza kutoa moja kwa moja, inaact kama ni inline. So vitu vya muhimu ili kuweza kutamatisha video hii unatakiwa uweze kuvizingatia. Ternary operators ni bora kwa matumizi sehemu ambazo ni fupi fupi, maamuzi ambayo ni mafupi tu, unaweza kutumia hii njia ya conditional operator instead ya ile if statement, I mean if else statement tuliyoizoea kule awali. Lakini vile vile jaribu kuweza kuto kutumia nested ternary nyingi, Badala yake tumia if else kwa ajili ya readability. Ni muhimu pia kuzingatia hilo, na ni vizuri sana kwa kuweza kuassign value moja kwa moja kwenye variable yako ukawa unatumia hii ternary operators. Baada ya hapo sina la ziada leo katika video hii. Tukutane wakati mwingine. Video inayofuata tutakuja kujifunza aina nyingine ya operators ambayo inakwenda kwa jina la comma operator. Inakuwa vipi? Inafanya kazi vipi? Ina tofauti gani na hizi nyingine? Utaweza kujua kupitia video hiyo itakayofuata. Asante sana, like video hii, share na wengine. Una swali, una maoni, unasema comment hapo chini ya video hii, unaweza kushare na mimi. Tukutane video ijayo.